Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Safi wapi?
Shwari.
Kama kawa.
Ah, huu mguu wako huu ndugu yangu. Huu mguu wako kabisa na ninashukuru Mungu si Asumani tumekutana hapa hapa njiani.
Kuna mtu namuwahi hivi mwanangu.
Ah, unamwahi mtu. Sasa mimi si nilikuwa nakuwahi wewe. Au wewe sio mtu? Na mimi mtu. Si unanielewa?
Basi sawa, tuzungumze haraka haraka.
Eh, tuzungumze afu jambo lenyewe sio kama eti labda litachukua muda au labda lita take time au litasumbua akili, hapana.
Ndio.
Ni jambo la kawaida. Alafu wangu unanielewa. Oh my God. Hapo unanielewa. Jambo langu lako la kwako la kwangu mimi. Unanielewa?
Ndio.
Ehe, sasa imefikia stage ndugu yako hapa kuna vitu inabidi nifanye. Kwa sababu unavyoona sasa hivi umri umeenda. Wewe mimi umenizidi umri lakini mimi umri umeenda. Yaani imefikia hatua sasa hivi inabidi na mimi nibadilishe maisha yangu kwa ujumla.
Umeenda sure sure.
Au vipi bwana?
Ni kweli.
Ehe. Sasa bwana, kama unavyojua kwa muda mrefu nimeishi na yule bibi Nasra.
Da, okay.
Ehe, umeona bwana? Yaani kiserikali tu inawezekana nimeoa, sababu si miezi 6 inakuwaga sijui mtu anakuwa mkeo.
Mm. Ndio.
Ehe, sasa mimi nataka kama nihalalishe. Umeona?
Ah, unataka kuoa.
Ehe. Eh. Umenielewa mapema mno, maana mimi nataka kuoa.
Ni jambo jema sana. Yaani katika jambo kubwa unaloenda kufanya ni hili, na hapo unaenda kubadilisha maisha kabisa.
Mhm. Mm. Mm. Kabisa eh?
Unajua ukioa, Mungu kwanza anakuwa karibu na nyinyi.
Mm. Ndio.
Unajua mlikuwa mnaishi kiuni, lakini sasa hivi mnaenda kupata baraka zake sasa.
Mm. Kweli
Nyinyi mnakuwa kweli mwili mmoja.
kabisa.
Unajua kwa sababu hata wale wa viongozi wa dini wanasoma dua kuwakutanisha, sasa kuwaunganisha, roho zenu zinafanana.
Mm. Na sitaki kabisa eti nioe eti labda eti watu wasikie Jay anaoa afu Jay awe anaoa kizembe kizembe. Hapana. Yaani shughuli iwe kubwa ambayo kigodoro kinakaa siku 3. Sijui unanielewa? Harusi hapa nyumbani na harusi kule kwao. Yaani kunakuwa na dabo harusi. Sijui unanielewa hapo? Ehe, afu inabidi watu waalikwe.
Ndio.
Yaani kuwe na bendi. Umeona bwana, wewe una marafiki zako wale wa ngoma ngoma waje, una marafiki zako wale wacheza mpira waje.
Wakina Tito.
Umeona bwana, wakina Tito waje.
Ndio.
Ehe, ambao sasa mimi kwenye daftari wewe nimekuandika mchango wako utatoa 500,000. Umenielewa? Ambao 500,000 yako wewe yanko ukitoa inafanikisha hayo mambo mengine yote. Umeona hapo eh? Alafu mimi si kesho kutwa tu hapo nataka nioe. Yaani ile lazima iwe Jumamosi. Jumamosi fulani hivi pap! Chap! Na mimi nikasema kwa kuwa mimi nina rafiki zangu, kwa kuwa mimi nina wanangu ambao wao na mimi ni kitu hichi kimoja, tumeshibana, anko wewe 500,000. Yaani tano tu. Eh, jambo linaenda. Sio unanielewa hapo?
Sema
Mimi naoa pale safi. Yaani kesho kutwa tu hapo.
sema sasa ulichokosea kitu kimoja.
Mm.
Unajua kama mimi rafiki yako kweli, inatakiwa uangalie mitikasi yangu ndio unigie kiasi cha mchango.
Mm.
Lakini sawa, lakini
Si ndio 500,000? Sasa hebu fikiria, mimi nataka ujue mimi sitaki kuchelewa kwanza. Sitaki kabisa kuchelewa. Mimi nataka kesho kutwa tu hapo mimi nioe, chapu nimchukue mtu nimweke ndani. Ambao wewe unachanga 500,000 nitapitia kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine. Hapo hapo mimi nitapata hadi na hela ya kupanga chumba kingine. Sio unanielewa? Kwa sababu mimi si nipo home pale. Ndio maana mimi nataka nimchukue yule binti nikae naye.
sasa
Yaani bora nioe eh.
mimi si rafiki yako na mitikasi yangu si unaijua, na harakati zangu, kipato changu si unakijua, na wewe unataka kuoa kesho kutwa.
Naelewa? Kesho kutwa tu hapo, yaani weekend, mambo ya sherehe si weekend.
Hivi kwa jinsi unavyoniangalia kweli nina dili la kuingiza hiyo 500,000 na kukupatia wewe siku mbili hizi?
Asanko, kwani mimi si mwanao? Kwa hiyo yani wewe hutaki kunisupport mimi kwenye jambo langu la kuoa?
Ngoja nikwambie, mimi napenda kusupport na ndio maana nimekwambia ni jambo jema, ila sasa kiwango ulichokitaja ya hata saizi hapa ukinipa kesi ya kufungwa na kulipa faini 500,000 nafungwa.
Eh. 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 Mm. Mm.
Wewe unakuja kuniambia nichangie harusi yako.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kwa sababu tunafanyaje? Eh? Sababu mimi naoa hapo weekend, tunafanyaje?
Hapa mimi cha kufanya hapa ni kwa sababu naenda zangu hivi kuangalia michongo.
Eh.
Ngoja niangalie angalie nikipata hata teni fulani hivi 20 basi takufinyia kwa sababu sina kitu.
Teni.
Wewe unaelewa maisha yangu wewe.
Au vipi?
Sina kitu sina chochote hapa napokuambia natembea kwa mguu hapa hadi mesha.
Eh.
Eh.
Da. Basi mimi ngoja nipitie washikaji.
Wewe wacheki wengine, wewe wacheki wengine.
Mm. Sema nitakurudia. Mimi ngoja nipite kwa wana akina Kevo, akina Pongo, akina nani afu mimi nitakurudia.
Ingia na kwa wana wale zewina pale wanaweza nani wakina babu.
Mm. Eh. Sema weekend, yani weekend mimi nataka nioe.
Ah, haina no.
Weekend tu hii.
Sawa.
Kwa hiyo teni tu. Poa basi, poa.
Kaka.
Wewe utakavyoomba hicho ndio
Nanga.
Oya.
Oa ndugu yangu. Oa.
Wewe nini? Wewe. Wewe kuna jamaa yupo hapa anazungumza na mama. Nini?
Ah. Afadhali nimekuja ndugu yangu.
Kwa hiyo ukigonga ukiona hujafungua unaenda dirishani.
Ah, sasa nikajua labda utakuwa umelala.
Ndio uchungulie dirishani. Kwa mtu akiamua alale tu hapo apunge upepo, nataka uchungulie watu. Kwa nini yani uende dirishani?
Sijachungulia, yani basi ndugu yangu, ngoja tuongee, ngoja tuongee.
Yaani kwa nini uende dirishani?
Yaani mimi nimekuja hapa special kwa ajili yako.
Sasa ndo dirishani.
Sijachungulia, wapi mimi nimechungulia?
Ila
Sijachungulia.
acha vitu vya ajabu bwana.
Mimi nimetoka mbali ndugu yangu ujue.
Yaani swala sio kutoka mbali. Yaani kwa nini uchungulie dirishani? Mimi sijapenda bwana, ushamba huo bwana.
Samehe. Samehe ndugu yangu. Samehe.
Wewe umemuita mtu, msikilizie, ameitikia hajaitikia, mlango unafunguliwa ufunguliwi. Unaenda kuchungulia dirishani. Ah, sasa niko na dadako. Unakuwaje? Ah, ndio sasa ndo nakwambia sasa niko na dada yako je.
Ah, ndio huko babu. Sasa mpaka afike huko.
Unazingua bwana hivyo. Unazingua sasa, mimi ndo nakwambia.
Haya bwana ndugu yangu.
Vipi, mbona mapema?
Mimi bwana nina ajenda.
Mm.
Na ajenda hapa kwa hiyo nikawa napita kwa washikaji, nimepita kwa wana kibao.
Mm.
Hapa nimetoka kukutana na ANKO Musa. Nimeongea naye nikaona hili jambo hata kaka yangu mkubwa, afadhali kaka. Hata kaka yangu mkubwa naye sio mbaya nikamfikishia. Kwa sababu wewe huwezi ukakaa hapa tu afu ukasikia bwana Jay kafanya hivi, lazima utalalamika, kwa nini hajaniambia wakati mimi nipo. Umenielewa? Kwa hiyo taarifa lazima utoe kwa watu muhimu, ili hata watu wengine hawa wakisikia wakiona inakuwa yani wewe bora ujue kwanza, na wewe lazima uhusike.
Haina shida. Ndio.
Umeona bwana? Mimi bwana, kwa kufupisha story, na sasa hivi mimi bwana naona umefika wakati sahihi. Yaani wakati wa kuanza tena mimi kuwa nachezeana chezeana na watu au kusema kukaa nionekane mdogo wakati mimi nishakuwa, hivyo vitu vishapitwa na wakati. Kwamba imefikia stage mimi na bibie Nasra tufanyaje? Tufike sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nimepanga kuoa na ndoa yangu mimi nataka iwe weekend. Weekend hii hapa nioe. Umeona bwana? Kwa hiyo kabla ya kuoa lazima wanangu mjue na mshiriki. Unanielewa? Kwa sababu bwana harusi lazima niwe na backup. Na backup yangu hawezi eti sijui akawa nani akawa nani, lazima kuwe na wanangu. Ndugu zangu hapo pembeni. Wanangu lazima wawepo. Na wanangu wakiwepo, shughuli haiwezi ikawa ndogo. Umesoma hapo?
Ndio, ndio.
Hapo mpaka nimesema inakuwa weekend. Inamaanisha vitu vinaanza kupangwa kuanzia ile pre weekend. Unajua pre weekend ni ya kuanzia Alhamisi. Huwa Alhamisi kigodoro, Ijumaa kigodoro, Jumamosi kigodoro, Jumapili ndoa. Umenielewa?
Weekend hii.
Weekend hii ambayo tunaanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Leo lini? Leo lini?
Leo si ndo leo lini? Si ndo siku imeanza hii?
Leo lini?
Alhamisi sijui Jumatatu hii. Kitu kama hicho.
Leo Jumanne.
Jumanne. Jumanne. Kwa hapa tuna siku kama moja ambayo nikasemaje nipitie wanangu kwa ajili ya michango. Kwa sababu wewe kama wewe Nanga, mimi nimekuandikia milioni kule kwenye daftari. Wewe utatoa milioni kwa sababu gani? Hapa lazima tupate watu wa bendi. Watu wa bendi lazima wawepo. Alafu mimi lazima nipate wale watu wa suti kwa sababu wewe si unajuana nao wale watu wale wanao. Afu utaongea na wanao wakina Bei Kitonga, wakina nani, wakina nani wale watu wakina Jimmy wale watu wa suti wale. Lazima uongee nao uwaambie kabisa mimi mdogo wangu anaoa. Umeona bwana? Wewe milioni yako wewe tutajua tunaibageni vipi kwenye harusi. Ambao wana wengine pia nitawafuata kwa ajili ya kudunduliza hapa ili weekend hii hapa mimi nioe nimalizane na nani. Pia umo umo naweza nikapata sehemu ya kujishikiza. Mimi sina wanangu, umenielewa? Nikapata sehemu ya kujishikiza. Nikapata pale hata chumba fulani hivi master. Safi. Hiyo ndio inakuwa kama honeymoon. Sitaki hoteli. Mimi sitaki hoteli. Hoteli sijui mtu mnatoa sijui milioni ngapi milioni ngapi. Chumba changu fresh master miezi 6 au mwaka. Honeymoon inakuwa mule ndo makazi yangu ya kudumu. Na hilo jambo linawezekana. Au wewe mimi eti muda kuoa si umefika?
Eh. Umeona bwana? Yaani sherehe inabidi iwe sherehe kweli.
Umelewa?
Na wewe unaweza ukawa MC hivyo hivyo humo ndani.
Wewe umelewa?
Ah, mimi niko timamu.
Hujalewa?
Eh, mimi niko timamu.
Hamna sehemu yote umepitia labda imekuvuruga?
Amna, mimi nimeamka hapa nikasema hii jambo lazima niwaambie wanangu. Eh, wanisupport.
Kwa hiyo umedhamiria yani.
Mm.
Umevuta bangi?
Ah, sijavuta. Mimi si niliachaga tangia mlivyonisema sema kipindi kile napo ilivyokuwa kidogo na nili mimi nishachaga. Nishachaga.
Kwanza mimi nikupongeze.
Mm.
Nikupongeze, ndoa ni jambo la kheri kweli kweli.
Shukrani, shukrani.
Na ukimuona mtu anaizungumzia ndoa basi ujue jamaa yuko timamu.
Mm. Mm.
Kwa sababu ndoa hawezi akaizungumzia chizi. Ndoa wanazungumzia watu waliokuwa timamu, na hususan dini zetu zinasema katika vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe haraka kweli kweli ni ndoa na kuzika.
Kweli kweli. Mm. Mm.
Unajua mtu anapofariki anatakiwa azikwe haraka.
Ya, sichelewe.
Mtu anapohitaji kuoa ama kuolewa basi aolewe ama aoe haraka.
Aoe. Ndio maana mimi nikasema weekend.
Weekend itakuwa
Leo si Jumanne kwamba weekend Jumatano, Alhamisi kigodoro, Ijumaa kigodoro, Jumamosi kigodoro, Jumapili ndoa.
sawa, hilo hilo.
Na mambo ya send off nini hapa hapa katikati tutachagua.
Wewe unaoa kwa ajili ya watu ama unaoa ukae na mwanamke wako wewe?
Ah, nikae naye ila kwenye ndoa watu si watakuwepo.
Nimeuliza kitu kimoja, unaoa kwa sababu ya watu ama unaoa ili ukae na mwanamke wako wewe? Yaani kwamba umri wako umefikia na nastahili kuoa na ninaye wa kumuoa.
Eh. Eh, yupo.
Sasa kama umefikia stage hiyo inamaanisha watu sio lazima.
Yaani watu wasije kwenye shughuli.
Yaani watu sio lazima, kwa sababu nikikwambia watu sio lazima kuepusha gharama. Unanielewa?
Mm.
Kuepusha gharama, wewe hapo cha msingi nitakachokifanya mimi nitaongea na Kevo, amtafute yule Ustaz Rajabu.
Mm.
Sawa, wewe utoke wewe, Kevo na Ustaz Rajabu mkaoe. Jambo linakuwa limeisha hilo, halina mambo mengi.
Yaani hamna shughuli.
Yaani mimi nitakachofanya tu vyeti vya ndoa nitavilipia. Usafiri wa kutoka pale msikitini mpaka kwenda kule mnakooa, kurudi pale msikitini, kila mtu na safari yake, mimi nitalipia. Na kuhusu hiyo master sijui nini nini nini, mimi nitaongea na ndugu zangu nitalipia.
Mm. Mm. Ah, yaani kuhusu chumba. Kwa mimi natoka homu pale chumba cha kupanga kipo. Sasa hapo changamoto itakuwa vyombo.
Vyombo vya nini?
Vyombo vya kukaa ndani. Ndio maana lazima kuwe na shughuli, si watu wanatunza. Sijui umenielewa? Kwa sababu mimi yule mke wangu anaweza akatunza. Au mimi mwenyewe wana anaweza akanitunza. Hapo kuna kuaga na makabati, kuna kuaga sijui na manini, kitanda.
Wewe kwenye bajeti yako umejipangaje wewe? Yaani wewe kwenye bajeti yako una shilingi ngapi ili kuifanya hiyo Alhamisi kigodoro, Ijumaa kigodoro, Jumamosi kigodoro, Jumapili harusi?
Ah, sasa mimi sina washikaji. Yaani umeona kama wewe brother ulivyo.
Wewe hapo umejipangaje?
Mm.
Mimi si umeniandika milioni 1?
Eh, wewe milioni anko 500,000 eh.
Nimekataa. Mimi nimekataa.
Ah, sijajua hapo.
Sijakataa.
Eh, hujakataa ndio.
Wewe una shilingi ngapi? Yaani wewe inategemea sisi tunavyotoa na wewe umejipangaje. Unaweza kama umeniandika milioni 10, naweza kutoa hata milioni 7, milioni 6 kama umeandika ndogo.
Ah.
Lazima nijue wewe unayo shilingi ngapi, sio utatoa, unayo shilingi ngapi kuelekea kesho kutwa kulianza hilo jambo.
Mm. Ah, mi sina kitu kwa kweli. Yaani hapa sina. Ndio maana nikasema mimi sawa naweza.
Sio hapa hela uliyoiandaa kwa sababu ya ndoa yako.
Yaani hela hapa binafsi sina. Ila kwa kuwa mimi nina washikaji hapa sina.
Sio hapa, sio hapa. Hela uliyoiandaa kwa ajili ya ndoa yako, yaani hela yako uliyoiandaa, bwana, mimi kwenye ndoa yangu nina milioni 3. Kwa naomba ndugu zangu mnisapoti ili jambo lifanikiwe. Ndio hicho kitu nauliza.
Hela yangu mimi kama mimi. Mimi ndio maana nakwambiaje mimi hela sina. Ila mimi kwa kuwa nina washikaji ambao sina hela kabisa.
Yaani una hela kabisa.
Ila
Kabisa kwamba uwezi, yani hii ndoa kama watu wasipochanga wewe ufanikiwi.
na kwa nini wasichangu? Umeona kama milioni 1 hapo.
Yaani ndio nakwambia, ikitokea watu hawajachanga, mfano kama hiyo milioni nisipotoa ina maana ufanikiwi.
Na sasa mimi naoaje bila support yenu? Yaani inabidi nyinyi mnisupport mimi.
Sasa umesikia?
Huyu milioni yako, anko, Pongwa, Keito.
Je. Je.
Mm.
Nisikilize, wewe hujakuwa sawa.
Eh.
Ukikua utaelewa nini maana ya maisha, nini maana ya ndoa. Cha msingi unachukua kufanya wewe, pambana kubadilisha milo yako kwanza. Hakikisha asubuhi unakunywa chai bila kumtegemea mtu, hakikisha unakula mchana bila kumtegemea mtu, hakikisha unakula usiku bila kumtegemea mtu.
Kula mimi sina kula mtaani pale, mimi ndo maana nataka nikaishi na mke wangu wewe.
Ndani ya miezi asubuhi unakula mwenyewe kwa hela yako, mchana unakula mwenyewe kwa hela yako, usiku unakula mwenyewe kwa hela yako.
Mitatu.
Miezi mitatu tu hapo ndo utanunua simu. Sawa sawa. Acha kwa zima zima vitu.
Ah, sasa huo mchango.
Mimi siwezi kushirikiana na wewe chochote, siwezi kukupa chochote, sina lolote. Kwa sababu haiwezekani nimsupport mtu ambaye yeye mwenyewe anahitaji kusapotiwa bwana. Wewe vipi?
Ah.
Wewe kimaisha bado hujajipanga. Kwanza nenda bwana. Wewe bado
Sasa mimi nikasemaje?
Sogea, sogea.
Mchango kama wewe brother ukisema utoe huo mchango, mbona mambo yote yanafanikishwa? Ujue support wana eh?
Wewe changamoto yako ni ndogo sana. Yaani changamoto yako ni ya kipumbavu sana.
Yaani wana kama tukiungana mbona
Huwezi ukataka kuoa ikiwa wewe mwenyewe upo kama mke wa mtu. Yaani unalishwa asubuhi, mchana, usiku afu unataka kuoa. Nakuuliza wewe umejipangaje? Huna hata shilingi 100. Vyote hivyo kufanyia wenzio, una akili wewe?